Ndani mwetu ili tuweze kuhimili nguvu za mwovu shetani, tuzipige kabisa katika jina la Yesu, na tuendelee mbele ili kurudia nyuma.
Amen.
Nasema asante Baba Mtakatifu kwa kuwa wakati kama huyu ulienda unaopangilia katika uamsho, tunapohitaji uamsho, ili kila Mkristo awe na uamsho ndani mwake, ili aweze kupokea Roho Mtakatifu ndani mwake kama vile vilivyo. Nasema asante, karama zake Roho Mtakatifu ziwe pamoja nasi kwa kila mmoja. Nasema asante Baba. Okay. Tuna msii mzee Shingire aombe Mungu akiombea mkutano, yani kwanza mkutano kabisa rasmi, ili tupate kisi ya kukaribisha. Ili ni kuomba, tukikaribisha Roho Mtakatifu ndani mwetu, tukiomba yani uwepo wetu sisi wote tujisikie tuko umoja. Mungu wetu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu zaidi ya miungu ya dunia hii Bwana.
Haleluya.
Tunasema jina lako lihimidiwe, jina lako liinuliwe.
Yesu Kristo. Amen.
Bwana, asubuhi ya leo tumepata fursa ya kukusanyika kama hivi.
Jina lako
Baba, usihesabie uchache wetu, bali utuone ya kwamba tuko hapa ajili ya neno lako.
uwe pamoja nasi tuna uzuri wako.
Wakati utakapobariki wenye wamejaa masinagogi, wenye wanakuabudu wakiwa wengi, wenye hawezi kuhesabika, pia nasi usitupitie Bwana.
Yesu. Jina ondoe rabsha yote shetani katika jina la Yesu.
Yote tunayakabidhi wewe asubuhi ya leo, ututubariki Mungu, utuwezeshe.
Kila mmoja tosoa, washa moto, unguza kichwa kibaya, washa moto unguza kichwa kibaya ndani ya mioyo yetu.
Shinda Mungu, tushindie yule mwovu shetani, kwa kuwa Mungu wana wako kweli wanakusanyika kama hivi, yeye ni mwingi wa wivu, anatamani kujipenya, na sisi tunasema ashindwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Yesu, ututakase Baba, utuoshe yaliyopita tusike, tuoshewe, tuondolewe dhambi zote katika jina la Yesu.
Utuwezeshe Mungu, utuongoze, acha Roho wako azidi kwa pamoja nasi.
Yesu.
Tunakuonesha hata wenye kuwa mbali au wenye kuwa karibu nasi, pia watakaotusikia kwenye mitambo Bwana, pia nao usiwapitie, uwabariki, uwaongoze na utazidi kuwashindia. Yote tunayakabidhi wewe Mungu mzima, Mungu unayeitwa na kuitika, ututendee kwa rehema. Tunaomba katika lile jina tukufu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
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 Tuna hizi ni time za kukaribishana. Tunaona tuko na wageni hapa, lakini mgeni mkuu kwanza hapa tuko naye ni mzee Kiunga. Tunamkaribisha katika jina la Bwana Yesu na Mungu akubariki.
Amen ndugu, na wewe pia.
Tunamkaribisha Debora, Mungu akubariki.
Amen.
Tunamkaribisha mgeni rasmi, ni mtoto mdogo lakini Mungu ndo alimkaribisha na Mungu ndo alimleta hapa. Anaitwa Dorothée Rose. Mungu akukaribie mwanetu.
Mm.
Sema amen.
Amen.
Okay. Tunamkaribisha Mama Ushake. Mama Ushake ukaribia na Mungu akubariki kwa ujio wako bila mavutovuto, kwa kuwa unakuja kwa upendo wa moyo moja. Na tunamkaribisha Mama Bayoya.
Amen.
Mungu akukaribishe kama mwalimu ama mwimbaji wetu, na ukaribia hapa ufuku naimba. Tunamkaribisha Pastor na ndo mzee wetu nadhani tunampenda sana si wote.
Amina. Mm. Amina.
Amena.
Tupandishe mikono tumkaribishe akaribie na
Amina.
Amena, amena.
Amina.
apewe sifa kabisa.
Amina.
Mungu wetu ni mzima, ni mwenyeji wetu kila mara wakati tunapomhitaji.
Mm.
Tunawakaribisha kila mmoja wote alipo mahali walipo popote duniani wanapotuona.
Mm.
Oh, tulisikia habari hii imekwisha fika Canada, imeshafika fasi.
Eh.
Wale wote tunawakaribisha na Mungu awabariki.
Amen.
Tena waendelee kusikia shauku ya kusikia neno la Mungu.
Amena.
Jini neno la Mungu ni neno lenye linabomoa milima, linabomoa uchafu kwa yote. Alafu hiyo siku ya leo moto wa Roho Mtakatifu.